Bana Paula na mpenzi wake Marioo, baba wa mtoto wake, wamefanya interview. Hiyo ni katika kuelekea kwenye uzinduzi wa albamu yao ambao siku za hivi karibuni wameitambulisha, na albamu ambayo binti yao Amara wamempa zawadi ya ubosi pale, executive producer. Ni msimamizi wa ile albamu, na usipoangalia atakuwa ni msimamizi wa kazi zote ambazo zinatolewa bana anda lebo yake kwenye kazi za baba yake na kadhalika. Ni hatua nzuri, yes, ni hatua nzuri kumshirikisha mtoto licha ya kwamba alivyomweka siku ile watu wengi sana walipaniki kusema kwamba jamani, huyu mtoto licha tu kwamba hata sura yake hatuijui, lakini kuna namna mtoto yani hata kuongea hawezi, mnampa executive, sasa yeye atafanya kazi gani na mambo mengine kama hayo. Lakini wao wameona waweze kumwanzisha mapema. Wamefanya interview na wamepata kuzungumza mengi, ikiwa ni interview ya kwanza kabisa naweza kusema Marioo kufanya na Paula, na akafunguka mazito, kwa sababu Paula si mtu wa kuongea ongea. Yani Paula ujanja wake wote upo kwenye picha, lakini kwenye kuongea hivi kuna namna ni muoga. Na kuna video clip fulani hivi ambayo ilikuwa inaonyesha pale Marioo amemshika mkono Paula, anawaambia wale watu pale, jamani, huyu binti anaogopa sana kuongea, yani hata penyewe tu amekuja kwa mbinde. Na ni kweli hata ukijaribu kumtazama anavyoongea si mtu ambaye unaweza ukamuinterview hivi akafunguka, yani ni mtu wa hivyo Paula by the way. Sasa amepata kufunguka mengi akiwa mahusiano yake yeye, plani zake za kuendelea na masomo ikiwa tayari ameshazalishwa, lakini pia kitu kingine kuhusiana na ndoa, lakini pia amezungumzia hata wale ambao wanamsema binti yake Amara. Unajua tangu pale Paula alivyopata mtoto, watu wengi sana walikuwa wanatamani kuiona sura ya mtoto, na Paula amejitahidi kweli kweli kumficha, japokuwa kuna video clip tu fulani ambazo zilikuwa zinapostiwa huko, watu wakawa wanasema kwamba huyu ni mtoto wa Paula, ndio yupo hivi yupo hivi, lakini mpaka sasa kwa kweli kabisa katika miezi 6 ambayo yuko huyu mtoto anaelekea miezi 7 sasa, kuna namna sura yake halisi, sio sura halisi, yani sura kabisa hatujui mpaka sasa. Tumepata tu bahati ya picha za hivi karibuni zimemuonyesha tu mwili wake kwa ujumla, kichwa chake nini, lakini kusema macho, pua, mdomo, pua anafananaje hatujaona. Lakini tu waje wanasema kwamba huyu mtoto ni kopi kabisa Marioo, kwa sababu hadi weupe, yani hadi rangi hajachukua kwa mama, ameenda kwa baba. Paula, moja kati ya kitu ambacho amekizungumza, anakuambia kwamba hapendi kuona mtoto wake anazungumziwa ama anasemwa mitandaoni wakati watu hawaijui hata sura yake. Yani kile kitendo cha watu kuanza kumsema yule mtoto, mara sijui amefanana na nani, mara kimepanda kimeshuka, ni kitu ambacho kweli kabisa Paula kinamuuzi. Na sio Paula tu, hakuna mzazi yote ambaye anafurahia mtoto wake kusemwa vibaya. Na ndio maana asilimia kubwa ya mastaa nowadays huwa hawawaposti watoto wao mapema kiasi hiko. Yaani wanakuja kuwaposti baadaye. Kwani Nandy tu ndio amepata ujasiri huo wa kumposti mtoto wake mapema sana. Tumeanza kumuona tangu kukua kwake mpaka sasa hivi, lakini mtoto wa Paula bado kuna vitu ambavyo wazazi wanavihide, kuna vitu ambavyo wazazi wameona kabisa bado muda wa kumweka sura yake mtandaoni. Pengine akifikisha mwaka mmoja, ngoja tuone huko itakavyokuwa. Lakini vile vile Paula anakuambia kwamba hana password ya Marioo. Wapenzi huwa wanashare vitu vingi sana, lakini Paula amefunguka, anakuambia kwamba yeye hajui, yani hawezi kabisa kushika simu. Ehe, yani kwamba yani hawezi kushika simu ya mpenzi wake, wala Marioo pia hawezi kushika simu ya Paula. Kuna namna yani wamewekeana mipaka hiyo. Haya, we kuweza na bibi wako, ikiingia message tu macho kwele, unatamani hata uzunguke ujifanye unaenda jikoni, ili mradi tu mzunguke mwenzio uone ile notification iliyoingia ni message ya nani. Kuna labda watu wanaishi hivyo, lakini Paula anakuambia hata simu ite, kwa kuwa sio simu yangu mimi, nitakachomwambia tu wewe simu yako inaita, chukua upokee. Lakini kusema kupokea ama kufanya nini ni mipaka ambayo amejiwekea. Ukiachana na hilo bana, Paula vile vile anakuambia yeye hapendi makeup. Yani anapaka tu kwa nadra sana, ni mara chache sana huwa anapaka makeup, lakini si mpenzi wa makeup kwa sababu yeye ni mzuri. Raha sana kujikubali, na ni wanawake wachache sana ambao wanajikubali the way walivyo. Yeye Paula anakuambia mimi najikubali the way I am, mimi ni mzuri, kwa hiyo makeup sio vitu vyangu kabisa. Lakini unafahamu Paula bana, hatuelewi mpaka sasa hivi elimu yake ni ipi, kwa sababu alienda chuo kule Dubai bila shaka. Yani hakuweza hata, sidhani hata kama mwaka alitoboa. Ni kipindi ambacho alikuwa kwenye mahusiano na Rayvanny. Yes, lakini baadaye yale mahusiano yakafa na tukaona mtoto amerudi. Yes, watu wakasema alikuwa anasomeshwa huyu na Rayvanny. Kwa hiyo mambo yamebuma, yamezingua, imebidi arudi. Japo Juma Lokole alituambia kwamba tayari ameshahitimu, alikuwa anasoma kozi ya mambo ya udaktari. Mambo Ya upasuaji, mambo ya utabibu tabibu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ameshavimaliza kuvisoma, na alivyorudi tukaona amefungua duka, watu wakaanza kumuita jina Paula Staki Shule. Sasa akaulizwa kwamba vipi kuhusiana na kuendelea na shule. Paula anakuambia kwamba mimi nitaendelea na shule, ngoja kwanza mtoto akue kue, nitaendelea na masomo tu, nasubiri Amara akue alafu ndio nitaendelea na masomo. Lakini Paula anakuambia kati ya shule na kuolewa anataka lianze lipi? Anakuambia kwamba anataka aolewe kwanza, yaani anataka ndoa kwanza alafu aendelee na shule, kwa sababu elimu haina mwisho. Hata kama akiwaje huko akiwa na umri gani bado ataendelea kusoma, lakini ndoa kwanza. Paula ndicho ambacho anakitaka. Ni uchache tu kati ya yale mengi ambayo amezungumza kuelekea kwenye ile interview, lakini wengi sana wamecomment, unaona. Wengine wamemwambia kwamba Paula si mzuri, yani hafai kwenye interview, unajua, lakini wengine wameupenda muonekano wake. Paula amevaa kistara. Yani umemuona kabisa Paula na Marioo kuna namna yani Paula amebadilika sana. Yani kweli unaona kabisa kama anaenda kuwa mke hivi, yani tayari ameshajibehave kuwa hivyo. Marioo amefanya kazi ya ziada jamani, kumbe ndo Paula. Anyway, mwingine amecomment akasema wanasemaga tu, yani kwamba haya mambo yote huwa wanasemaga tu ila hayana uhalisia. Lakini mwingine alicomment akasema Paula anacheka tu, ningepewa mimi hiyo maiki ningevuruga hapo hadi ningepokonywa maiki. Lakini mwingine anasema Paula ana haiba ya kike mashallah, yani ana viaibu aibu fulani hivi jamani. Ukimkuta mdada ambaye ana aibu yeye tena kuna mshipa fulani hivi kwa jinsia ya kike umemtoka. Yani unajua, yani anazungumza anamwangalia Marioo usoni, yani kuna ile stara lakini kuna kiaibu, lakini kile kuna kiheshima ambacho anakilinda kwenye interview ile. Mwingine alicomment akasema kwa nini mwanaume asishike simu ya mkewe? Lakini mwingine alicomment akasema Paula no filter no makeup and she's cute. Mwingine alicomment akasema kuna namna nimeona Marioo ana msimamo mikali ila Paula anaiheshimu na ndio hivyo atafika mbali. Paula Marioo kuna namna ana misimamo fulani hivi. Mambo ya kimkakati. Mwingine alicomment akasema kwamba Paula mpole sana, atusamee tuliowaigi kuhukumu vibaya. Kweli mtu akipata chake anatulia. Na watu walikuwa wanamwambia Paula ni mhuni, Paula ipo hivi na hivi. Kumbe ni basi tu ni maisha yake ambayo alikuwa ameyazoea kuyaishi, na ndio alikuwa anatafuta umaarufu fulani hivi kwa njia hiyo, naelewa. Ndio maana kama photoshoot, mara amevaa hivi, mara amevaa hivi. Kwa hiyo ni kuna namna yani anapenda vitu hivyo, lakini si kwamba hicho kimono, sema tu ndio hivyo. Yani the way unavyoishi ndivyo ambavyo inakutafsiri. Lakini Paula hata kuangalia tu yani kwamba kusema kwamba kuna list ya wanaume ambao wamedate nao, wametoka nao kihivyo, yani hakuna kabisa. Huyu amecomment akasema yani ukimwangalia Paula kuna vitu imeingia ndani yake, her face tells us anything very mashara. Unajua si yule wa miaka mitatu au miwili iliyopita. Yani kwamba wanamsifia, yani wanamsifia hata wale ambao walikuwa wanamsema vibaya tayari wameshaanza kuomba msamaha kwa sababu wanamuona ni binti ambaye hana hatia yoyote ile ya kusemwa namna ambavyo watu wanamsema. Hebu achilia komenti yako juu ya haya, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni